Marega ito. Mwezi andu maito. Kumbe unasikia inaingiliana. Nitawasalimia Wakamba. Mwezi andu maito. Marega ito. Na mwiumirerie. Onasiathira kara. Aya. Mnashikilia ndugu Riggy G vilivyo. Wangapi anasema Riggy G ni wetu? Wangapi anasema sisi ni Riggy G? Sisi ni Riggy G. Kwa hivyo, kwa sababu ya hali ya mvua, tunashukuru sana na tungetaka tu kuthibitisha wangapi wanakubaliana na yale Riggy G amesema juu ya uongozi duni. Yoyote yule alitumiwa na Ruto kuleta aibu kwa jamii ya mlima kwa kuimpeach ndugu Riggy G, huyo si ni one term? Wote wale walimpeach Riggy G, sema one term. Ruto one term. Wangapi asema Ruto kusema kweli ni one term? Jana watu wa Nakuru waliamua kwamba, na unajua Nakuru ikiamua siasa za Kenya zinapata laini, kwa sababu kila mtu ako Nakuru. Waliamua hawataki kusikia ati Ruto achaguliwe tena, na sisi tuna dawa yake, dawa ya kuhakikisha hataiba kura. Mimi nisema sio mimi, unajua wakati wote nilikuwa na Raila, tunaibiwa na Raila wangu, tunaibiwa. Mimi nikasema Kalonzo sio Raila wa kuibiwa ibiwa kila wakati na Ruto. Na Ruto alikuwa anasaidiwa na Riggy G. Badala ya kuheshimu Riggy G analeta aibu. Walipoimpeach Riggy G, sio Riggy G. Riggy G ni mmoja wenu, lakini jamii nzima kuwekwa aibu, kuonekana ni watu ambao ati ni wa kabila. Baina ya Riggy G na Ruto ni nani mkabila? Ni nani mkabila? Tuna ushahidi wa kuonyesha wazi kwamba yeye ni mkabila. Kama vile Riggy G alikuwa anauliza wa Kisii, yaani Ruto akaja kwa mlima akachaguliwa na mnamjua anaitwa Kipchirchir, si ni kweli? Hakuitwa Kamau. Ama Ruto alikuwa anaitwa Kamau. Afadhali Kalonzo anajua wewe ni Makuso, si namna hiyo? Huyu jamaa anaitwa Kipchirchir. Sasa tumejua nani mkabila Kenya hii, sio Ruto, sio Riggy G, bali ni Ruto mwenyewe. Yote ya Kenya anamilikiwa na jamii moja, lakini hao tutaongea mbele. Tumekuja tu watu wa mailo 10, 10 kilomita. Hii mailo 10 kutoka wapi? Kutoka Tseikuru. Hii mailo 10 inatoka wapi? Inatoka hapa. Mailo 10, mkiangalia mimi ni yule yule. Wakati Kibaki alikuwa amewekwa kisu hapa na jamii ya Mlima ikawekwa kisu na huyo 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 Ruto hapa. Si mimi nilipigilia chini? Si nilipigilia chini? Si tuliweka Wiper? Kibaki akaona mbele, Kenya ikasonga mbele, akaleta masomo ya bure. Si ni mimi yule yule? Ni yule yule ama sivyo? Huyo huyo sasa nashikana na ndugu Riggy G tukomboe Kenya. Nikisema Wiper nipatie komboa Kenya. Wiper! Mko tayari kukomboa nchi yenu? Wiper! Harambee! Weka one time mailo 10, watu wajue ndio hiyo. Asanteni sana.
Haya, ndugu yetu the Honorable Justin Bedan Muturi, 1 minute tafadhali kiongozi. Mvua iko mbele.
Maili 10 hoye! Harambee! Yangu ni jambo moja tu. Sababu moja ambayo lazima tupeleke William Ruto nyumbani ni kwa sababu ameharibu mambo ya hospitali, mambo ya matibabu. Na nimkumbushe hivi kwa sababu najua anatuona kila wakati, anaangalia akiona vile tunasema. Huyu ndugu Riggy G hapa ni shahidi wangu. William Ruto ndiye alileta hii mambo ya SHA, akaleta sheria bandia. Mimi nikakataa kuweka sahihi tukiwa kule Ikulu Kakamega, nikakataa. Na ndio naona sasa pesa inaibiwa. Zile mahospitali ambazo zinalipwa ni zile ambazo wale watu yeye ndiye anajua wakiwa na Duale. Na ndio sababu akaweka yule kijana yake, ule partner wake wa zamani anaitwa Simatwo, ndiye akamweka ndiye mkubwa wa digital Health Authority. Na ndio tunasema tukipeleka Kasongo nyumbani, hizi vitu zote lazima tuje tuondoe, turudishie wananchi mali yao na afya yao. Harambee! Thank you very much.
Haya, tuko na cousin wetu Governor George Natembeya wa pale Trans Nzoia.
Maili 10 hamjambo. Harambee! Harambee! Hii serikali tunapeleka nyumbani, si ndio? Hii timu ambayo mnaona hapa tumejipanga sawa sawa. Yule ambaye anafikiri kwamba upinzani itagawanyika anaota. Hii serikali tunapeleka nyumbani kwa sababu imeharibu Kenya, si ndio? Uchumi imeenda chini, ajira hakuna, afya hakuna, elimu hakuna, mapendeleo imejaa kila mahali. Tuko na jukumu wa Kenya wenzangu, mwaka ujao tuamuka asubuhi, twende tupige kura, tuondoe hii serikali katika utawala. Wacha nione wangapi wanasema one term, one term, one term, one term. Kule kwetu magharibi, Trans Nzoia na magharibi tumekataa, tunasema tawe. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Nataka nione watu wa maili 10 mfunge, ili Waluhya pia wasikie nimekuja confirm kama pia nyinyi mmekataa hii maneno, si ndio? Haya, funga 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 hivyo. Funga funga funga. Mambo ya UDA. UDA. Uchumi mbaya. Ufukara. Ukabila. Mapendeleo. Nyinyi mko sawa. Asante sana.
Ndugu yetu, kinara wetu kutoka Meru, National Organizing Secretary wa DCP, Captain Senator Mithika Linturi.
Maili 10 hamjambo. Hapa maili 10 mnasemaje? Hata mnasemaje? Mnasema Kasongo aende? Aende. Sasa ujumbe kutoka Meru ni ya kwamba wamesema nyinyi watu hapa Maili 10 tumekuja kuhakikishia nyinyi kama mmefunga pande hii na sisi pande ile tumefunga. Kasongo hana bahati na siku chache ni chache, siku zake ni chache, ajipange kuenda kule Sugoi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujayo. Harambee! Harambee! Aende asiende, aishie asiishie. Asanteni sana.
Asante. Tuko na kazi ni mwingine kutoka Mulembe Nation ambaye ndugu yake kijana Wamalwa marehemu alikuwa na Mwai Kibaki, the Honorable Eugene Wamalwa.
Mailo 10 hoye! Hebu tusalimiane hewani hewani. Huku kuna mailo mingi sana. Tumeenda mailo 6, mailo 4, hii ni mailo ngapi? 10. Sisi leo tuko hapa kuwaomba ya kwamba tutembee pamoja, tuunde serikali. Mko tayari? Tukija Nakuru, tunajua serikali huwa inaundwa hapa Nakuru, sababu Nakuru is the melting pot of Kenya. Jamii zote za Kenya ziko hapa Nakuru, na leo tunasema.